Information, ndugu yetu amepoteza mzazi, na wale wote kule Homa Bay mjue tuko pamoja na nyinyi na tunakuja pamoja kukaa na nyinyi mpaka matanga yaishe. Tunajua matanga inatembea sehemu zote. So wanabunge, leo sikuwa nizungumze. Leo ilikuwa siku ya super senator, lakini super senator amenipigia simu akasema kuja uzungumze kidogo. Sisi kitu cha kwanza tunataka kusema sisi si waoga. Sisi tunaheshimu watu, lakini sisi hatuogopi watu. Mimi kama rais wa bunge la Githurai nilifurahi sana kwamba rais mwenzangu nasikia alipitia juu na ving'ora zikazimwa, hakushuka kusimama chini kukutana na rais wa Githurai.
Yeah.
Nasikia rais mwenzangu aliogopa kuja kwa sababu rais wa Githurai na kundi lake walikuwa na maswali ya kumuuliza.
Yes.
Hayo maswali bado tunakuuliza, na kama hauna majibu, vile JB Muturi alikwambia kama hautamjibu nani aliabduct kijana yake, na kama hautamjibu hata attend vikao vya cabinet hata moja, na umemfuta kama amesimama na msimamo kwamba kama hana majibu haingii cabinet. Sisi pia kama hauna majibu tafadhali usikuje Githurai. Kama hauna majibu usikuje Githurai. Hata ununue vijana maswali tutakuuliza. Hata ununue vijana maswali tutafanya nini?
Tutauliza.
Kitu kingine bwana rais ni kwamba mnaunda IEBC. Let me tell you, Mr. President, whatever is happening kwa IEBC ni sham. We don't recognize it. Tumeona mkitumia watu wenu kuja kusema kwamba opposition ndiyo inataka kuderail IEBC. Bwana Rais, ODM ilitoa watu kama majority party. UDA ikatoa watu kama majority. Sasa mmeshikana pamoja. It's good time that panel is disbanded.
Yes.
In fact, it is illegal.
Yes.
One of the panelists anatakana akuwe sworn in kama deputy governor Meru.
Yes.
That thing is, let me tell you, mnatuambia kwamba mambo ya timelines kwa sababu tunajua after umechukua baba unafikiria kwenda miaka yote. Marafiki zako wakuwa Kagame, mwingine amekuwa Museveni, unafikiria vile utaenda, lakini kwa sababu ya kupayuka kwako na blunders, unaona still wamekutoka mapema. President Ruto, chunga ulimi wako, ongea baada ya kufikiria. They say reflective thinking. Every time you know you've lost the church, you've lost the youth, you've lost the hustlers. Umepoteza kila mtu. Kwa nini? Ukiwa mwanabiashara na kila saa una make loss, lazima ufikirie. Tunajua you are very desperate, Mr. President. That's why umeenda Northeastern. Na sisi tuko gangari au hatuko gangari?
Tuko ngangari.
Tuko na smartphone au tuna smartphone?
Tuko nazo.
Siku hizi hauna bahati kwa sababu kuna smartphone za M-Kopa. Tutakopa hiyo siku ya uchaguzi, tutalinda kura zetu, tutahesabu kura zetu na tutatangaza rais wetu.
Yes.
Bwana Rais, wana Githurai wako na shida nyingi sana. Penye tumesimama hapa, tunajua kuna barabara ilikuwa launched kutoka Deakin iunganishe na ya Progressive. Wakati mliingia kwa mamlaka, kila kitu ilisimama. Bwana Rais, wakati watu wa launch bridge, tulijua business ilikuwa ziendelee. Whatever is happening here, kama wanabunge wa Githurai, we are not happy. We are not happy kwa sababu yes, tunajua wewe ni mwongo, lakini sisi tumekataa kwamba hatutakubali kudanganywa. Rais ni mwongo au si mwongo?
Mwongo.
Kwanza si mwongo tu, ni mwongo alafu ni mwoga.
Muoga.
Bwana Rais, ulituambia kwamba Raila aliuzia Uhuru uoga ndiye wakashaa serikali. Wewe nawe haujauziwa uoga, wewe umechukuziwa uoga na watoto wa Gen Z ndio ukagawana serikali.
Mamlaka.
Wewe ni mwoga kuliko mtu mwingine yote. Na tunakuambia Bwana Rais kwamba watu wako na shida, vijana hawana kazi, masomo haiendelei, ukulima imeharibika, mbolea last time ulituletea mbolea takataka, sasa hii mbolea haiko. Wenye wanapewa mbolea ni viongozi peke yao. Sisi tunasema Rais kwamba sisi kama wana Githurai na viongozi wa bunge la Githurai, we have a mission, and the mission is to deal with the head, and the head is none other than William Ruto.
William Samoei Ruto.
Once tumedeal na wewe pale, tumekupeleka nyumbani, tutakuja kwa hii mkia yako ambayo inakuimba.
From MCA to MP to governor, we are coming for you.
Yes.
Wanagithurai oye!
Oi.
Wanagithurai oye!
Oi.
Wanagithurai oye!
Oi.
Tuko tayari?
Yeah.
Tuko tayari?
Ndio.
Wanagithurai nawaambia kwamba for the few days tumekuwa na bunge letu, bunge letu limekuwa limesikika dunia mzima, na watu wamepiga masimu, viongozi wametaka kusikiza tunaongea nini, kwa sababu we are discussing issues, we are not discussing a person. Tukidiscuss William Ruto, we are not discussing the son of Sugoi. We are discussing the incompetent, unfit president in State House.
Yes.
We are telling president kwamba 2027 is coming. Please president, ulisema wajinga waliisha Kenya.
Kenya.
Wajinga gani waliisha Kenya kama wewe bado unafikiria sisi ni wajinga kwa kutuambia kila saa nitafanya? Utafanya saa ngapi bwana rais? Tunajua utatenga, utafanya, and we know your deals. Your deals is that you don't do with the budget. Yako ni presidential directives. Tumejua presidential directives zako na tumejua intention zako. Wakati tunakupeleka nyumbani bwana rais, au utaenda nyumbani. Tukikupeleka nyumbani, tutakupeleka jela.
Jela.
Mbunge mwingine hapa amesema, ndio Todol amesema kuhusu Mandago. Mandago senator, tunajua scandal yake ya watoto kwenda kusoma ng'ambo.
Yes.
Immediately after that scandal, because unapenda watu wa mascandals, will make sure anakuwa senator kwa sababu akuja ajitetee.
Yes.
Our the retired governors need to be asked by senators, lakini akija kwa senator ataangaliwa namna gani, ataulizwa maswali namna gani, kwa sababu yeye ndiye anatakana ajiulize hayo maswali. We are telling you Mr. President, we are a sad nation. Na mkitaka kujua we are sad, mjue viongozi mkikufa tunasherekea.
Yes.
Tunajua hata sisi tutakufa, tutazikwa, watoto wetu watakufa, hata mbunge wetu amepoteza babake. Lakini ona, wakati Chebukati amekufa watu wamepiga makofi.
Yes.
Wakati mtoto wa Elisha amekufa watu wamesherekea.
Yes.
Wakati mtoto wa Oscar Sudi amepata ajali, Wakenya waliomba ingekuwa ajali tu. Na hata marais wengine wakifa kule kwingine, Wakenya wanasema kwamba maombi yao imejibiwa kwingine. Tunasema bwana rais, tuheshimu, fanya kazi, tufanyie kazi, jenga inji. 2027 imefika na muwalau tushike ID. Vijana nawaomba tushike ID, tushike ID, tushike ID.
Kabisa. Yes. Yes.
2027 sisi tutalinda kura.
Yes. Yes. Yes.
2027 tunajua cha kufanya.
Yes.
Ushikane na Raila, mkosane na Raila, wakati wenu umeisha. Bwana Raila yeye ameretire automatically.
Yes.
Vile bodyguard wake amebo out, hata yeye ataretire aende apumzike. Kwa sababu hiyo bodyguard alikuwa amepewa kipawa na babake kulinda kijana.
Yes. Yes.
Vile amebo out, baba anaenda kuretire. Ruto tunakutana na wewe. Sisi opposition tukiongoza Mount Kenya na Geoffrey Rigathi Gachagua.
Mundu kwa mundu. Gachagua.
Western tukiongoza na Natembeya George.
Yes.
Ukambani tukiongoza na Kalonzo Musyoka.
Musyoka.
Tukiongoza Kisii na Fred Matiang'i, wakiongozwa Fatwa na Onyonka.
Okengo Matiang'i.
Tukiongoza Masaini na Joseph Ole Lenku. Niliona jana mkimwambia yeye iko broad based, kwamba broad based nyinyi mnatambua mtu fulani tofauti. Sisi viongozi tutakupeleka nyumbani na mjue kwamba nchi hii watu wakitaka mapinduzi wanapata mapinduzi. Rwanda mwenye anapindua Kagame, mwenye anapindua Kagame si mwanasiasa. Mwenye anapindua Kagame hakuwa mwanasiasa na si warlord na si mwanajeshi, ni mkubwa wa IEBC yao anapindua Kagame. Hapa hata huyu super senator tutamtuma na tumsupport super senator na tuambie enda Sugoi.
Yeah. Yes. Yes.
Bwana Rais na serikali yote, we say the buck stops at you. Hatukuonei, hatukuonei, the buck stops at you. Wewe ndiyo kiongozi kila kitu, na tumeona every time unaenda anywhere una launch miradi mpya. Hata wabunge wanauliza questions, hizi miradi una launch, are they in the budget?
Yes.
That's the first question.
Yes.
Are they in your manifesto ya Kenya Kwisha? Iko kwa manifesto ya Kenya Kwisha? Mumeshikana na Baba Raila Odinga, jaribuni kufanya vile mnafanya, lakini your time is up. Your time is up. Na kama wewe una support President Ruto, kuja uchukue mic, utangaze, ueleze. Kutetea Rais Ruto ni vigumu. Kutetea Rais Ruto ni vigumu.
Yes.
Kuja hapa Githurai utuambie kwamba Bwana Rais amepea vijana wetu kazi. Utuambie kwamba Bwana Rais amepea vijana wetu kazi.
Utuambie kwamba bwana rais amefanya maendeleo. Hii Githurai hakuna affordable housing, hakuna mashule, hakuna kila kitu kinaendelea hapa.
Mambo bado wacha mega my friend.
Tumesema kama wanabunge la Githurai tutatembea step by step, step by step to make sure kwamba tunatoa Rais Ruto aende Sugoi.
Mimi niko hapa. Mimi napiga Ruto.
Ametuletea kijana anaitwa Murkomen. Murkomen amekuwa kwa ministries mbili. We've not seen tatu, we've not seen anything new.
Si niko hapa.
Akiwa kwa sports ndio watoto wetu walemavu walilala kwa street.
Mambo bado
Akiwa kwa sports ndio watoto wetu under 17 walilala kwa street huko wakienda World Cup. We are telling the president, your government is not working, prepare to go home.
siwacha nikuambie my friend. People home.
Na nyinyi maaskari, nyinyi maaskari, nyinyi ni mandugu zetu, mtulinde na msitumike, kwa sababu kumekuwa na maaskari kuanzia kitambo na mpaka sasa.
Noma sana my friend. Mambo ba
Mtulinde, sisi tuwalinde. Nyinyi ni mandugu zetu, tunawapenda. Nyinyi mnafanya kazi na orders, lakini kuna orders zingine hautakani kuzichukua. Tunataka tutembee pamoja na sisi kama sauti ya Githurai tutashikana na nyinyi ku make sure security Githurai iko, ku make sure maendeleo Githurai iko. Hata maaskari, mtoto wako mwenye anapata maji chafu na anaishi pahali pabaya na masomo mabaya, tutatetea hata mtoto wako. Wanabunge oye!
Oye.
Wanabunge oye!
Oye.
Mimi kama president wa bunge la Githurai tunaalika viongozi. Ndindi Nyoro, tangaza msimamo.
Yes.
Ndindi Nyoro, tangaza msimamo.
Yes.
Usipotangaza msimamo, tunajua you are with the oppressors.
Yes.
Tangaza msimamo kama Gathoni wa Muchomba. Tangaza msimamo. Mutahi Kahiga, tumeongea mambo yako, wewe ulienda kusalimia President Ruto. Tunakujua Mutahi Kahiga kwamba wewe any governors tunachagua wenye wako na blackmail lazima watawake na serikali.
Watermelon.
Mutahi Kahiga, mimi nikiwa serikali siku moja tutakuuliza utueleze kifo cha Governor Gakuru. Governor Gakuru kifo chake tutakuja mtueleze. Ndio maana tunajua your hands are tied, tunakuelewa. Enda kwa Ruto 2027, wewe pia uende wapi? Nyumbani.
Mambo ba Oi.
Wana Githurai, wana Githurai,
Simple and clear.
Oi.
tutembee pamoja.
Yes.
Tumealika viongozi wakuje hapa watufungulie uwanja wetu. Karauri, wewe ni mkubwa wa SportPesa. You are one of the person who have enjoyed, who have gotten money, who have become rich because of sports. Usiangalie uwanja wa Clayworks ukichukuliwa na Sakaja.
Yes.
Na bwana Sakaja tunakwambia hiyo uwanja usijenge. Usijaribu.
Yes.
Tumwambie usijaribu.
Usijaribu.
Usijenge hiyo uwanja, hiyo uwanja ni yetu ya kucheza mpira.
Yes. Yes.
Tunaambia Babu Owino, Tim Wanyonyi, wale wote Gathoni wa Muchomba, kujeni Githurai muongee na wanabunge.
Yeah. Yes. Yeah.
Tuwaambie ground inasema namna gani.
Namna gani?
Kujeni Githurai, our able senator, that is the most humble person you can meet. Anaitwa Karungo Thang'wa.
Yes.
I remember when Geoffrey Rigathi Gachagua alikuwa anatembea na viatu zimeshika matope. Karungo Thang'wa alitoa viatu akapewa Rigathi, akamuuliza zitakutosha? Afadhali mimi nikanyage matope. We are telling you, come here. You are ripe to become the president in future. Karungo Thang'wa, karibu Githurai, karibu tupangane na nyinyi. Na sisi wana Githurai tumesoma, tunaelewa. Kujeni sisi tuwapanga, mtakuja kutupanga.
Yes.
Wanabunge oye!
Oi.
Wanabunge oye!
Oi.
Kesho tumengoja stima ipotee. Tumengoja kesho nini?
Stima ipotee.
Stima inakuwa inapotea Thursday na Wednesday na inaenda siku mbili. Kesho stima ikipotea, tunawatangazia tutaandamana maandamano kubwa Kenya mzima kuelekea Kenya Power Offices.
Yes. Yes.
Walisikia, nasikia wako hapa wanatengeneza tengeneza vitu. Hizi ganga ganga za mganga sisi hatutaki.
Yes.
Tunataka kesho stima ikue Githurai au isikue?
Mambo.
Tunataka stima ikue Githurai au ikue?
Ikue.
Kesho hakuna stima kupotea. Na tunataka viongozi waongelee.
Yes.
Kama hawaongei, MCA will come to your office na tutakufrog march twende na wewe paka Kenya Power Offices.
Power officers.
Mimi kama president wa Githurai, wa bunge la Githurai, natangaza kwamba siogopi, naheshimu kila mtu na wabunge wenzangu tushikane mikono tukomboe Githurai.
Yes. Yes.
Githurai ya 2000 na Githurai ya 2025 lazima watu waiheshimu.
Yes.
This is a Githurai imekuwa au haijakuwa?
Imekuwa.
Githurai imekuwa au haijakuwa?
Imekuwa.
Mbona wanatutreat kama watoto? Tulipiga simu na tukaambiwa kitu mbaya. Tulipiga simu tukaambiwa kwamba Githurai is not an emergency area kutengenezewa stima.
Yes.
That is very sad.
Yeah.
That is very bad. We are going to fight for our rights and we will get what we want. Wana Githurai oye!
Oye.
Tuimbe wimbo moja.
Hey.
Tuko njaa hatuwezi karanga. Oe ae shagala bagala.
Tuko tayari kulipa gharama, tutasimama maovu yakitawala, tutasimama maovu yakitawala. Asanteni, wacha my super senator amfunge mkutano.